بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyaadhswaalihin cha al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ikiwa bado tuko katika babu bayani kathrati turuqil khair, mlango wa kubainisha ule uwingi wa njia za kheri. Jana tulifikia kuisoma hadithi ya 10 kama sikosei, na leo insha Allah tutaendelea na hadithi ya 11 katika mlango huu, aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: al-hadith al-hadi ashar, hadithi ya 11. عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين. رواه مسلم. Inapokewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu na kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, kwa hakika nimemuona mtu akineemeka peponi. Yataqallabu bimaana yatanaam, hakika nimemuona mtu akineemeka peponi. Fi shajaratin qata'aha, kwa sababu ya mti aliyoukata. Min dhahri tariq, ambao ulikuwa katikati ya barabara. Na katika baadhi ya riwaya hapo zitakuja kuwa wazi kuwa ni tawi ambalo lilikuwa barabarani. Fi shajaratin qata'aha, kwa sababu ya mti aliyoukata. Min dhahri tariqi, katikati ya njia ya barabara. Kanat tu'dhi almuslimin, mti ambao ulikuwa unawaudhi Waislamu. Yule bwana akaukata mti ule, ikawa ndiyo sababu ya kuingizwa peponi na kuneemeka peponi. Hizi zote hadithi zote hizi ukitafakari vizuri kabisa utabaini kwamba kumbe kuna njia nyingi sana, njia nyingi sana za kheri. Yani kiasi cha wewe kuamua tu nitafanya kheri, kwa sababu njia zingine hazihitaji pesa, njia zingine pia hazihitaji muda, njia zingine hazihitaji nguvu. Yani almuhimu njia ni nyingi sana katika njia za kheri ambazo Muislamu anaweza akafanya njia hizo au kheri hizo akawa katika kheri. Qala wa fi riwayatin, Malizia kabisa hizo riwaya afu tuone maneno ya Al-Allama Ibn Uthaymeen. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema marra rajulun bighusni shajaratin, alipita mtu mmoja katika tawi la mti, ala dhahari tariqi, lililoko katikati ya barabara, yani mti alafu lile tawi lake lile likaelemea huko barabarani huko. Marra rajulun, alipita mtu mmoja, bighusni shajaratin, katika tawi la mti, ala dhahari tariqi, lililoko lilikuweko katikati ya barabara. Faqal, yule bwana akasema, wallahi, akaapa kwa Allah, la unahiyan, kwa hakika nitaliondoa. Yule bwana akaapa akasema, wallahi nitaliondoa, yani hilo tawi. La unahiyanna hadha anil muslimin, kwa hakika nitaliondoa hili tawi ambalo linaudhi Waislamu, yani ataliondoa kutokana na adha kwa Waislamu. La yuudhihim, ili lisiwaudhi wao, yani wasipate adha Waislamu kutokana na tawi hilo. Fa udkhila aljanna, basi ndiyo ikawa sababu ya kuingizwa peponi kwa hii kheri aliyoifanya. Sisi twapita kheri ngapi, au zinatupita kheri ngapi ambazo Muislamu akikusudia tu kwamba ninafanya hivi kwa ajili ya kuleta islahi kwa Waislamu, kutengeneza, kuwatengenezea Waislamu, kheri ngapi zinatupita? Bali hata lile suala la kuondoa adha barabarani ile tumesema limetushinda lile. Muislamu hasa kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza akakuta adha iko barabarani na akaipita, nayo ni kheri hiyo kama ataiondoa barabarani. Sasa yule bwana akaondoa tawi lile kwa maana ya kulikata, na akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin lahuma, na katika mapokezi ya wawili hao Al-Bukhari wa Muslim, na katika mapokezi ya wawili hao, bainama rajulun yamshi bitariqin, baina mtu akiwa anatembea barabarani, wakati mtu akitembea barabarani, akiwa anatembea barabarani, wajada ghusna shaukin ala tariqi, akakuta tawi la miba barabarani. Alikuwa anatembea barabarani akakuta tawi la mwiba barabarani au la miba barabarani, fa akharahu, akaliondoa, kwa sababu ni adha hiyo. Amelikuta barabarani akaliondoa, fa akharahu, akaliondoa. Fashakara Allahu lah, Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia yeye, akamkubalia yeye kwa amali yake aliyoifanya. Faghafara lahu, akamsamehe yeye kwa sababu ya hiyo amali aliyoifanya. Adilla zote hizi zinajulisha namna gani kwa Muislamu anaweza akafanya kheri, bali kheri ni nyingi, zimetanawa, ziko kheri za sampuli tofauti tofauti, na Muislamu anaweza akazifanya. Sasa Al-Allama Ibn Uthaymeen ana maneno kidogo anazungumza kuhusiana na hadithi hizi. Anasema fafihi dalilun ala fadilati izalati al-adha 'ani at-tariq, na ndani ya hadithi hizi kuna dalili Juu ya fadhila za kuondoa adha barabarani, wa annahu sababu lidukhuli aljanna, nayo hiyo huko kuondoa adha barabarani ni sababu ya kuingia peponi. Wa fihi aidha, na ndani yake vile vile, yani ndani ya hadithi hizo, dalilu ala anna aljannata mawjudatun alana, kuna dalili kwamba hakika pepo ipo sasa hivi tunavyozungumza, iko. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam raa hadha ar-rajula yataqallabu fiha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona huyu mtu akineemeka ndani ya pepo. Wa hadha amrun dalla alayhi alkitabu was-sunna, na hili la kwamba pepo iko tayari imeandaliwa, iko hivi tunavyoongea. Sheikh anasema wa hadha amrun, na hili jambo dalla alayhi alkitabu was-sunna, limejulisha jambo hili Qur'ani na Sunna, kuwa pepo ishaandaliwa. Jambo hili Qur'ani na Sunna yanajulisha hivyo. Wa ajma alayhi ahlu sunnati wal jamaa, kadhalika ahlu sunnati wal jamaa wanakubaliana juu ya jambo hilo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashaiandaa pepo. Wanakubaliana ahlu sunnati wal jamaa anna aljannata mawjuda al'an, kwamba hakika pepo ipo sasa hivi hivi tunavyoongea, yani iko ishaandaliwa. Walihadha qala Allah ta'ala, kwa hivyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, yakimbilieni maghfira kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, kadhalika ikimbilieni pepo, arduha as-samawati wal ard, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, yani imeandaliwa tayari pepo. Sheikh anasema wa hadha dalilun ala annaha mawjuda al'an, na hii ni dalili ya kwamba hiyo pepo iko sasa hivi, iko tayari imeshaandaliwa. Kama anna an-nara aidha mawjudatun al'an, kama vile ilivyo moto hivyo hivyo sasa hivi uko ushaandaliwa. Yani Allah kashaandaa moto, Allah kashaandaa pepo, mpaka mwisho wa maneno yake. Lakini pia Sheikh akataja wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii dalilun ala anna man azala anil muslimina adha, ni dalili ya kwamba yule mwenye kuondoa kwa Waislamu adha, falahu hadha thawab alazim, ana yeye thawabu hizi kubwa kubwa hizi. Atakayeondoa adha kwa Waislamu basi ana hizi thawabu kubwa kabisa. Akasema fi amrin hissi, katika jambo la hisi, yani kuondoa adha katika jambo ambalo huona kabisa kwamba hii ni adha, jambo la kihisi. Fa kaifa bil amri al ma'nawi, vipi ukiondoa adha kwa lile jambo la kimaanawi? Yani kwa mfano Sheikh anakusudia jambo la kimaanawi pale ambapo kuna mtu anawaudhi Waislamu kupitia akida zake mbovu, manhaji zake mbovu au mfano wake, kwa maana atia tashwishi katika nyoyo za Waislamu. Kwa hivyo ikiwa jambo la kihisi kuliondoa adha hiyo, kuiondoa mtu anapata ajiri kubwa, basi itakuwaje? Sheikh anasema katika jambo la kimaanawi. Tuingieni katika hadithi ya 12. Sheikh anasema alhadithu athani ashar, hadithi ya 12. Anhu qal, kutoka kwake yani Abi Huraira, qal, kasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, mwenye kutawadha akaufanya vizuri udhu. Ihsani alwudhu ni ile ikmali, yani ukatawadha wewe kwa ukamilifu wake, kwa uzuri kabisa. Man tawaddaa, mwenye kutawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya uzuri ule udhu. Thumma ata aljum'ata, kisha akaiendea aljum'a, kwa maana akaenda kuswali aljum'a, akaelekea masjidi kwa ajili ya aljum'a. Fastama wa ansata, akasikiliza ile hutuba na akanyamaza kimya. Angalieni fadhila ya kheri hii, yani ni jambo alihitaji nguvu. Yani wewe umechukua udhu uzuri kabisa kwa ukamilifu wake, alafu ukaelekea masjidi kwa ajili ya aljumaa, kwenda kuswali aljumaa, na ukifika pale fastamaa wa ansat, akasikiliza ile hutuba na akanyamaza kimya, kwa maana yale maneno anazungumza khatibu yuko hadhiri nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayyam. Mtu huyu husamehewa yeye, yule aliyechukua udhu nyumbani kwake akaenda masjidi akaiendea aljum'a akasikiliza hutuba akanyamaza kimya, basi fadhila zake mtu huyu anasamehewa yeye ma bainahu wa baina aljum'ati, ile aliyonayo yeye, yani kuanzia ile aljumaa aliyonayo yeye mpaka baina ya aljumaa nyingine, yani yeye asamehewa kuanzia hapa mpaka pale madhambi yake. Wa ziyadatu thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu. Siku ngapi hizo? Takriban siku 10. Yani kwa wewe kutawadha, kuchukua udhu wako uzuri kabisa, alafu ukaenda kwa ajili ya kuswali aljumaa, ukaenda kusikiliza alkhutuba, ukanyamaza kimya, ukasikiliza ukanyamaza kimya, basi wasamehewa wewe. Hili jambo wala lihitaji nguvu wala lihitaji maneno, ni wewe kufika ukajituliza msikitini ukamsikiliza khatibu, waambiwa una kheri wewe. Katika kheri ni wewe kusamehewa ndani ya siku 10. Hii si jambo dogo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii, yani kujulisha namna gani zile njia za kheri ziko nyingi. Basi hata hii pia ni njia ya kheri. Ni wewe kuja masjidi tu, ukifika ukanyamaza kimya, ukasikiliza hutuba, wapata fadhila hii. Waman massa alhasa, na mwenye kugusa kijiwe, kichangarawe, kikokoto. Alhasa ni zile vichangarawe vile. Yatamkwa maneno haya kwa sababu msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ulimwagwa hapo chini hizi vile vikokoto vidogo vile. Mtume anasema waman massa alhasa, na mwenye kugusa, kwa maana kuchezea sasa zile kokoto zile changarawe, faqad lagha, basi kwa hakika mfanya upuuzi yeye, amefanya laghwa. Sasa hili si lazima iwe kokoto au changarawe au mfano wake. Hata wewe ikiwa umevaa saa yako, khatibu anahutubu huku, we mara ushika saa, au mara nyingi simu, wewe una simu yako mfukoni, badala ukae utulie, khatibu anahutubu, watoa simu, warudisha. We ni katika wao tu, we pia waingia. Au kama Sheikh anavyoashiria pale, Kuna watu wengine khatibu anakhutubu huku, yeye ashika ndevu, azivuta huku, azipeleka hivi, azirudisha huku, yani ili mradi tashwishi tu. Sasa wewe wafanya mchezo. Alafu mara nyingine mtu mwingine hana ndevu kamwe, lakini atashika kidevu. Washika nini? Ili mradi watakiwa ukiingia masjidi siku ya Aljumaa na imamu anakhutubu, basi usikilize, nyamaza kimya, usikilize hutuba. Hilo lenyewe peke yake lina fadhila kubwa sana ya wewe kusamehewa. Hadithi hizi zinaashiria ule uwingi wa njia za kheri. Sasa hii inahitaji nguvu pia? La. Yaani wewe kujituliza tu. Kuna mwingine ye aona asipojitingisha tingisha, kujivuruga vuruga, basi atalala. Aona hivyo. Wewe ukijua wa sampuli hiyo, si ujiandae, si ulale kabla. Bali kuna mwingine anajua kabisa mimi ni wa kulala, anachokifanya ndo anaenda kutafuta ukuta au nguzo ndo alale. Yaani yeye anajisaidia kulala. Wewe ukijiona mwingi wa kulala, basi epuka maeneo hayo, kaa kavukavu tu hivi, alafu shindana na usingizi wako. Lakini sio ujishughulishe eti nini nitalala. Wewe unaingia katika wale, utakosa fadhila bure. Sheikh anasema katika faida za hadithi hii, anasema wa fi hadha alhadithi dalilun ala fadila alistima'i ila alkhutbati wal insat. Katika hadithi hii kuna dalili juu ya fadhila ya kusikiliza khutba na kunyamaza kimya. Alistima'u ay yar'aha bisam'ihi, kusikiliza ni kule mtu afuatilia kwa masikio yake, yani mtu amekaa hadhiri afuatilia. Wal insat alla yatakallam, na insat hapo asizungumze. Hadha huwa alfarq baina alistima'i wal insat, na hii ndiyo tofauti baina ya kusikiliza na kunyamaza. Yani kusikiliza wewe uwe hadhir kwa masikio yako, na kunyamaza usizungumze. Sheikh anakusudia hivyo. Fayastami'u al-insan wa yutabi'u bisam'ihi kalam al-khatib wala yatakallam, atakiwa mtu asikilize na afuatilie yale maneno ya khatibu wala asizungumze. Ndiyo makusudio. Waqad thabata 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwani imethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika yule mwenye kuzungumza siku ya aljumaa na imamu anahutubia, kamathali alhimar, kama vile mfano wa punda, yahmilu asfara, anabeba vitabu alafu hajui kwamba kabeba nini, faida gani ameibeba hajui, abebeshwa tu yeye. Anaweza akabeba punda rundo ya vitabu, lakini kilichoko ndani ya kitabu asijue nini. Sasa wewe wapigiwa mfano huu, wewe ambaye waja siku ya aljumaa alafu washughulishwa, imma wazungumza, usimsikilize khatibu, ni mfano wa punda, mfano mbaya kabisa, wapigiwa wewe. Kwa hivyo haya yatakiwa tuwe makini, isije tukakosa fadhila za kusamehewa madhambi yetu. Alhadithu الثالث عشر، hadithi ya 13. Anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwake Abu Huraira, yapokewa kutoka kwa Abi Huraira vile vile, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema, idha tawadda al-abdu al-muslimu, anapotawadha mja muislamu, awil mu'min, au muumini, yani muislamu au muumini anapochukua udhu, anapotawadha, faghasala wajhahu, akaosha uso wake katika kuchukua udhu, ndio kutawadha, Kharaja min wajhihi, hutoka usoni kwake, kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainihi, hutoka kule usoni kwake kila dhambi, dhambi ambalo ameliangalia, amelitizama kwa jicho lake. Yani Muislamu akichukua udhu alafu akaosha ule uso wake, basi hutoweka madhambi usoni kwake, yale madhambi ambayo ameyatizama kupitia macho yake. Ma'al ma, madhambi hayo yanatoweka pamoja na maji, yale maji yanavyodondoka na yale madhambi yatoweka. Au ma akhiri qatri alma, au hudondoka au hutoweka pamoja na lile tone la mwisho. Yani ukichukua udhu usoni, yale maji yanapodondoka, madhambi yako hutoweka, madhambi yaliyofanywa na kuangalia kwa macho, basi hutoweka pamoja na tone lile la mwisho linalodondoka lile tone la mwisho linalodondoka, basi madhambi hutoweka. Fa idha ghasala yadayhi, kadhalika muislamu huyo huyo akiosha mikono yake miwili katika kuchukua udhu, kharaja min yadayhi kullu khati'atin, hutoka hutoweka katika ile mikono yake miwili kila dhambi. Kana batashatha yadahu ma'alma, hutoweka madhambi katika mikono yake, madhambi ambayo yalikuwa yameguswa au yameshikwa na mikono yake, hutoweka pamoja na yale maji yanayodondoka. Muislamu anapochukua udhu akaosha mikono yake miwili, basi hutoka yale madhambi yake, hutoka katika mikono yake kila dhambi ambayo imefanywa au imeguswa na mikono yake miwili pamoja na yale maji yanayodondoka. Au ma akhiri qatril ma, au hudondoka au hutoweka pamoja na tone la mwisho la maji. Ewe kuchukua udhu katika mikono, basi ile maji inapodondoka madhambi pia hutoweka, ya madhambi yaliyofanywa na mikono. Au lile tone la mwisho la maji linalotona kutoka katika mikono yako, basi madhambi hutowekea pale. Fa idha ghasala rijlaihi, na muislamu akiosha miguu yake miwili wakati wa kuchukua udhu, kharajat kullu khati'atin, hutoweka kila dhambi, kila kosa, mashatha rijla ma'alma, kosa ambalo limeendewa na miguu yake miwili, hutoweka kosa hilo pamoja na yale maji yanayodondoka. Au ma akhiri qatril ma, au hutoweka kosa lake pamoja na lile tone la mwisho lile. Yani kwa yale madhambi yamefanywa na miguu yako katika kuyaendea, basi ukichukua udhu, basi yale madhambi hutoweka. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sababu za wewe kufutiwa madhambi yako ni udhu huu. Hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka muislamu atoka hali ya kuwa yuko safi kutokana na madhambi. Angalieni hili sasa, jambo la udhu tu, udhu ambao sisi tumeuzoea, yani tumezoea kiasi kwamba tunaona jambo la kawaida kabisa, lakini wala hatuwazi kuwa mwenye kuchukua udhu kuna fadhila kama hizi. Udhu tu una kheri kubwa kabisa kwa Muislamu.